Shalom, shalom, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristu lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuwa na titre ya kusema munajengwa kwa msingi gani? Munajengwa kwa msingi gani? Kama sisi wa Kristo na ujita wa Kristo wenda mbinguni, tunajengwa kwa msingi gani? Ni kwa msingi wa manabii na mitume au ni kwa msingi wa Mafarisayo? Kwa sababu ukiangalia kizazi hiki kia leo, ndugu yangu, kiko na kata kuonywa zambi. Tunakatala sana kuonywa zambi, ndugu yangu. Tunakataa sana kuonywa zambi. Wanapotuonya zambi, tunakuwa nasema ule naye njoo bamuone kama yeye njo anajua sana. Ule naye njoo bamuone asema yeye njo mtakatifu. Sikia nikufuatilie ndugu yangu, wewe unayejiita Mkristo, wewe unayejiita ya kusema mimi niko mwenda mbinguni, kubali ndugu yangu kukanywa, kubali kuonywa zambi, kubali kuacha zambi. Wanapokuambia kusema hii ni zambi, labda wewe ulikuwa hauyasoma pa hiyo fasi, labda mwenyewe anakuonya alisoma pa hiyo fasi, banakataza bongo ni zambi, wewe ulikuwa bado hayasoma pa hiyo fasi. Kusingizia ni zambi, wewe ulikuwa bado hayasoma, lakini ule alishasoma, labda alisoma. Kwa sababu ukiangalia siku ya leo Wakristo wanakuwa nageuza maandiko sana sana. Wa mitume na manabii wa zamani hawakuwa nageuza maandiko, hapana. Walikuwa kimoja. Kama wewe unayejiita sema mimi nimejengwa kwa msingi wa manabii na mitume, kwa nini usiende munjia ile ile yenyewe wa mitume walipitia? Kwa nini usiende munjia ile ile yenyewe manabii walipitia, lakini unapenda kwenda kando ya njia yenyewe manabii na mitume walipitia? Kama tunajiita ya kusema tulijengwa kumisingi ya manabii na mitume, kumbe tuwafuate wale wenyewe walitangulia mbele yetu. Tusifurahishe watu. Tusifurahishe watu ndugu yangu. Unapofurahisha mtu unajiletea nini? Unajiletea matatizo wewe na Mungu wako unapomwogopa mtu. Ni mara kumi binadamu akuone mubaya sana kuliko Mungu, kwa sababu hasira ya Mungu inapoikala juu yako ndugu yangu, ufalme wa Mungu hautauona kamwe. Ufalme wa Mungu utaishia kusikilia kwa bengine tu, lakini wewe hautaiona, kwa sababu ulikubali kusikia maneno ya watu, ulikubali kusikia maneno ya mume wako. Kuna wengine wanasema ya kusema umutii mume wako, mume wako ndio kichwa. Kweli umutii kwa kila neno? Hapana, sio kwa kila neno. Mtii aliyokuwa mazuri, umutii yaliyokuwa mema katika Biblia. Usimtii kila neno, hapana. Hata kama mume wako anakuambia sema ingia kubuchawi, utamuitika kwa sababu ni mume, ni kichwa kia nyumba. Hapana ndugu yangu, sikia nikwambie, usimtii mume wako kubitu bibaya, mutii kubitu bizuri, umusapoti kubitu bizuri, usimusapoti kubitu bibaya, hapana. Mungu wetu haina Mungu wa wachawi. Mungu wetu haina Mungu wa waongo. Mungu wetu haina Mungu wa zambi. Ni Mungu anachukia sana zambi. Ni Mungu anapenda kutenda mema. Usijiangalia kusema nikisema hiki ni kibaya watu watanikataa. Nikimwambia huyu ni mubaya aache kile, Mungu watu watanikataa. Omwe useme, Biblia yangu inasema wewe uliyejua kama hii ni zambi unashindwa kuisema, ile damu akikufa leo, ile damu itakukuya juu yako we, kwa sababu ulijua na ukashindwa kuisema. Ndugu yangu, usimwogope binadamu, hapana. Usimwogope mume wako ya kusema juu ni Bwana tu. Usitii kila kitu, hapana kutii kila neno kwa mume wako, ti mazuri.
Yenye haitakuangamiza wewe na nafsi yako. Kwa sababu ni mume wangu akiniambia tuingie katika kichawi na mimi naingia tu. Akiniambia tufanye hivi, tuseme bongo na mimi nasema tu, juu ni mume, juu ni kichwa kia nyumba, sio vile, hapana. Hata aseme mangapi, hata akuzara, wewe usiangalie ile yote ndugu yangu. Simama msingi wa mitume na manabii. Binadamu ni binadamu tu. Kwa mfano sasa leo weye ulimtii mume wako. Ulimtii mume wako kubongo au kubuchawi au kitu fulani, ulimtii mume wako, lakini unakufa weye, mume wako shalibakia, anakia kujiretrouver kusema kumbe ibile nilikuwa nabifanya ni vibaya. Yeye anaokoka, yeye anaokoka. Sasa wewe na yeye nani atangamia? Yeye anaokoka, lakini anajendea, anaona ufalme wa mbingu. Wewe ulimtii mume juu ni kichwa, unaenda kuzimu, unaenda kujehanamu kwa sababu ulimtii mume. Kuwa makini ndugu yangu, usimtii mume kwa sababu sema ni mume, tuache ni mtii mume juu ni kichwa kia nyumba. Mtii kwa mazuri, mazuri utamtii, mabaya usimtii. Kuwa makini. Ufalme wa mbingu hamtaingia bibi na bwana, ufalme wa mbingu hamtaingia mama na mtoto. Ufalme wa mbingu ni kila mtu atakuwa kivyake. Kila mtu atakuwa analia kivyake, kila mtu atakuwa analia huko. Tuangalie kitabu cha Waefeso 2:12-23 inatuambia kusema, tunasoma katika jina Yesu Kristo. 2. Tuenda kusoma Efeso 2:19 mpaka 22. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Basi tangu sasa ninyi si wageni na wasafiri tena, lakini wenyeji pamoja na watakatifu na watu wa nyumba ya Mungu. Mumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kubwa la pembeni. Katika yeye jengo nzima linaunganishwa vizuri na kukua hata lipate kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi vile vile munajengwa pamoja kuwa kao la Mungu katika Roho. Kama sisi tumejengwa kupitia mitume na manabii, wa mitume na manabii nao walijengwa kupitia Yesu Kristu. Kwa nini mitume na manabii walichukia dhambi? Walichukia dhambi au kutenda dhambi. Yesu Kristu kwanza mwenyewe hakuwa mwenye dhambi, lakini alifanywa mwenye dhambi kwa ajili yetu sisi, ai atuokoe sisi. Kisha na njoo msingi wetu mkubwa, njoo jiwe kubwa. Njoo jiwe kubwa. Aliwafundisha mitume na manabii. Kisha mitume na manabii na wao wanatakiwa kututafuta sie. Kwa nini sie na sisi tusisimame katika misingi ya mitume na manabii? Mtu anapoonya mtu zambi, anaposema zambi, watu wanasema ule naye njoo muone, ule naye njoo watakatifu weko. Jitahidi kuwa mtakatifu, jitahidi kuacha unayoifanya, kwa sababu uone ufalme wa mbingu. Mbinguni ya kuingiwa zinzi, mbinguni ya kuingiwa sharati, mbinguni ya kuingiwa ongo. Hakuna mbingu ya wachawi ndugu yangu, hakuna mbingu ya watu wa chuki, walusimango, wakusimanga wengine. Hakuna mbingu hiyo, hautaiona ukikuwa mwiyo hali. Jitahidi ndugu yangu kutoka mwiyo hali. Jitahidi kuwa mtakatifu, kwa sababu wamitume walitutangulia, walijitahidi sana na mpaka vile nyuma na wokovu ilifika kutufikia. Haingekuwa wao wenyewe tutangulia, hawakuwa vile ndugu yangu, hatungepata wokovu. Na hiyo wokovu wa leo kukatalwa, kuonywa, inakatazwa. Mtu akionywa mtu anakuwa ule njoo wa hivi ule. Hapana ndugu yangu, kubali kuonyeka, kubali kukanwa. Ukibaki kukataza acha hiki, unakiacha. Kwa sababu wewe unajiita uko Mkristo, na Mkristo ni ule mtu mwenye alifuata njia ya mitume na manabii.
Usijiite Mkristu jina tu, wakuona asema mimi mko tu Mkristu tu, unaenda kukanisa, wala kusema mimi ina watu wengi sana, ina marafiki wengi sana. Upendo sio upendo wa kuikala unasimanga watu. Upendo sio upendo wa kusema tunaikala napendwa na watu sana kwa sababu ya maneno ya kuongea ongea maneno yasiyo stahili. Hapana, kwa sababu mnapokuwa watu 10 au mnapokuwa watu 9 7, watu hawataongelea hapo neno ya Mungu, wanaongelea ni paka maneno ya mtu. Mulimuona fulani, mulimuona fulani, saa mzima hata saa 2 wanaikala kuongelea mtu. Unapotokea uwe mtu unasema hiki ni kibaya, tuseme hiki ni kibaya, watu wanajitenga, wanasema hapana, sio vile huyu, na njoo muone, njoo muone. Mtu ajitengi na watu, ila mtu anajitenga na zambi. Ndugu yangu, kataa zambi, isikuwakie, isikuwe ni mtego kwako, usikose kuona mbingu. Uko mtoaji mzuri mkanisa, uko mwimbaji mzuri mkanisa, uko unahubiri mzuri, uko lakini kama auachi zambi, ndugu yangu, ufalme wa Mungu hautauona. Ufalme wa Mungu hautauona, ndugu yangu, utajisumbua bure tu. Ni mara 10 ungelikala mwile letu zambi bila kujionyesha sema Roho Mtakatifu. Ni kujionyesha tu, ungeikala tu katika kuiba, katika kusimanga, katika bongo, katika nini, parapora ya kuikala kusema niko Mkristo. Ndugu yangu, ujitahidi sana kutoka mkile kenye ukwamo, ili upate kuwa kukutana na upate kuwa kama msingi wenyewe walitujengea wa mitume na manabii. Walishinda zambi, walishinda zambi na walivuka salama. Na walivuka salama. Hata Paulo anasema nimemaliza vita, nimepiga vita salama, nimemaliza mwendo, nimepiga vita salama. Ndugu yangu, kumbe ujitahidi. Ujitahidi ndugu yangu, tujitahidi sana. Banapotuambia hii ni zambi, tusikie, tuiache. Na zambi sio tu kusema naangalia hii inafanya kio ni zambi ile matendo yenyewe uko naifanya ndio itakuhukumu. Unapokufa ile matendo ndio itakutangulia kumbele. Bwizi, kuiba, nini, bongo, nini, kila kitu yenye uko unakifanya kile kibaya, lusimango, nini, kusema sema watu, huko unajiita sema niko Mkristo, unaongea ongelea maneno mpaka ni ya watu tu, unasema sema watu. Hiyo ni makosa ndugu yangu. Mbingu hautaiona, hapana. Utajisumbua tu katika dunia hii. Na upendo ya kusema kuwa na watu wengi sio kuikala tu paka watu wanasemanga watu. Anafika mahali fasi wanasema fulani, ulimwona fulani, fulani hivi. Hiyo sio upendo, hiyo ni kupotezana. Mko unapotezana katika zambi. Lakini upendo ni kumuonya mwenzako penye kuwa ubaya. Bwana, acha kusema kile kitu, kile kitu ni kibaya kabisa, kwa sababu ulikisikia kabisa, ulikiona, una uhakika. Kuwa na uhakika niko nasema, tuache kile kitu, angalia, tuongelee hivi. Uongelee maneno ya Mungu ikuwe mingi katika kinywa chako, sio maneno ya watu. Unasikia? Sasa kwenye huko ujitahidi kutoka ili tupate kuwa katika msimamo wa msingi wa mitume na manabii. Tusikalie tunasema niko Mkristo, lakini Bukristo bukatukatale. Lakini hiyo siku tukaende jehanamu. Hapana ndugu yangu, hapana, usitii kila kitu, hapana kutii kila kitu. Mitume na manabii walichukia zambi, na we chukia zambi, hata kwa kundoa, hata ni we bwana, hata ni we bibi, chukia zambi. Hapana kuungana na zambi juu asema juu ni mpenzi wangu, juu ni my love, juu ni sweetheart, juu ni wa hivi, unge tu zambi. Hapana ndugu yangu, chukia zambi. Uwe wa kwanza kuchukia zambi. Au jui kenye Mungu alikuchagula katika hiyo ndoa yako, labda ni weye umuokoe ule mwenzio, labda ni mwanaume umuokoe mwanamke, labda ni mwanamke uokoe familia yako, lakini haujijui. We unaungana tu na ile upendo, ule upendo wako unapoteza kenye Mungu alitia ndani yako kwa sababu ya upendo. Unajiunga naye, ni msapoti kubuchawi, ni msapoti kuhivi. Ndugu yangu, ukuwe makini sana, na Mungu akubariki, na Mungu akupatie neema kujitambua ya kusema usimame katika msingi wa manabii na mitume. Mungu akupatie neema. Ni machache nilikuwa nayo kupitia jina Yesu Kristo. Amen.